Mwanakombo ni mwanamke ambaye au ni msichana ambaye nilitokea kumpenda sana. Ni kweli na nilikuwa na bi mkubwa kisha ndo nikamtamani yeye kupitia mitandao hii. Basi nilivyomwangalia pale.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu hii hapa. Mbele yako ni mume wa Mwanakombo. Kama ulikuwa unafuatilia, tulipiga story na Mwanakombo akatuambia kwamba anatafuta mchumba, akafanikiwa kupata mchumba, na mbele yako ndo mume ambaye alimuoa Mwanakombo na aliishi naye japo kwa kipindi kichache, lakini alifanikiwa kumuoa. Mimi cha kwanza ni kupongeze kwa kufanikiwa kumuoa Mwanakombo.
Nashukuru sana pia kwa kunipongeza, japo limeniumiza sana hilo jambo, lakini naikubali pongezi yako.
Mwanakombo tulimweka maana alikuwa anatafuta mchumba kwenye mtandao. Ilikuwaje kuwaje mpaka wewe, yani tupe hapo ka story kidogo, ilikuwaje ukamuona, ikawaje kawaje?
Mi katika kupitia pitia katika mtandao niliwaona wengi, lakini kwa Mwanakombo ilikuwa ni kama chaguo langu. Nilimpenda kupita maelezo. Basi nikafanya kila namna jinsi tulivyokuwa tumepeana mikakati ya kukutana, basi nilifanya kama alivyoniahidi. Mimi nilikwenda mpaka Tanga katika kijiji chao, nikampata mshenga pale, nikamtumilia bwana binti mmoja anaitwa Mwanakombo fulani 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 fulani, akanielewa. Akaniambia kama yule anakaa jirani tu hapo. Basi nikamwambia kuanzia sasa wewe utakuwa mshenga wangu, utaniongoza mwanzo mpaka mwisho. Hivyo.
Mwanakombo alituambia ulikuwa na familia tayari, manake yeye alikuja kwako kama bi mdogo. Hilo swala ni la kweli?
Ni kweli. Mimi nilikuwa na mke mkubwa mpaka leo. Lakini baada ya kuwa nimempenda sana Mwanakombo kupitia mtandao, basi nikaona tu nifanye maamuzi ya kwenda kumuoa.
Ilikuwa ni plani zako au baada ya kumuona maana ndo ukatamani kwenda kumuoa?
Baada ya kumuona na kuvutiwa na Mwanakombo, mimi niliona hakuna namna, bora tu nifanye kila namna mimi nikamchukue nifunge naye ndoa.
Manake kulikuwa hamna makosano yote na bi mkubwa, labda ile mlikuwa mjakosana, mlikuwa mjanani chochote?
Bi mkubwa tuja kusana naye, ila yule kwa sababu nimempenda ghafla. Bi mkubwa tuko naye kama kawaida.
Tupitishe jinsi ulivyotoka, ulipotoka, ulikuwa unakaa wapi mpaka ukafika kwa kina Mwanakombo na ikawaje kawaje?
Nilifikia kwa huyo mshenga, nikakaa siku mbili tatu pale, nikamwelekeza, akanielewa mshenga wangu, akanipeleka, tukakutana naye yule binti. Alinichangamkia kweli, alinichangamkia na mimi nilimchangamkia. Ndio ilikuwa mwanzo wa safari yetu.
Ulikuwa unaishi wapi?
Kwa huyo bwana mdogo ambaye ni mshenga wangu.
Yani ulitoka mkoa gani maana mpaka kuelekea Tanga?
Nilikuwa Dar es Salaam.
Mshenga maana ulimpatia kule kule au ulitoka naye Dar es Salaam?
Nimempatia kule kule Tanga.
Mwanakombo alituambia kwamba ulifuata taratibu zote za kwenda kumposa, vitu vyote. Je, ilikuwa ni kweli?
Ni kweli. Nilifuata taratibu zote, alinipangia mahali nikaifanya kama ilivyo desturi, na sisi ni Waislamu. Kuwa na mke zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne ni kitu cha kawaida tu. Kwa hiyo nilifuata taratibu zote, nikamwoa, nikarudi naye Dar es Salaam.
Na ndoa ilifanyika? Kwa sababu alituambia pia kama ndoa ilifanyika, ni kweli?
Tuliifanya, maana huwezi kumchukua binti wa mtu bila kufanya taratibu za kisheria. Kwa hiyo mimi nilifanya taratibu zote nilizimaliza, kaondoka kama mke kurudi naye Dar es Salaam.
Natamani kufahamu baada ya kwenda kina Mwanakombo, kabla mjaingia kwenye ndoa, ulipata nafasi ya kuzungumza naye yeye mawili matatu?
Ndio, tuliongea naye mengi tu kwamba bwana, mimi nakuoa, mimi maisha yangu ndio ya kawaida tu, utanivumilia kwa yote. Lakini ni maisha tu ya kawaida, sio maisha ambayo ya hali ya juu sana, ni ya kawaida tu.
Akanikubali.
Na mahali make kapango.
Na mahali ikapangwa pale, kila kitu nikakifanya katika taratibu zote. Karudi naye Dar es Salaam.
Maisha yako yalikuwaje kabla hujafika kwa Mwanakombo? Maisha yako yalikuwaje kabla ya Mwanakombo? Kwa sababu umesema ulikuwa na mke alafu ulivyomwona tu katamani kwamba mke uliokuwa naye mara ya kwanza haukulizika naye.
Hapana, hapana. Haya ni matamanio ya mwanamume, yapo kikawaida. Kutamani kitu cha tofauti ni kitu cha kawaida. Sio kama ukiwa umeamua kuoa mke wa pili kwamba yule mwingine unakuwa huna maslahi naye. Hapana, sio hivyo. Ile ni kitu cha kawaida, kumuoa mke wa pili, wa tatu, wa ngapi, vitu vya kawaida tu. Mke wangu hana kasoro yote, bi mkubwa.
Mlibahatika kupata watoto wangapi na bi mkubwa sasa?
Na bi mkubwa tuna watoto watatu.
Na wote manake wanaishi hapo hapo.
Tunaishi nao hapo hapo.
Mtazamaji wangu, tunaendelea kupiga story na mume wa Mwanakombo. Nasema mume kwa sababu bado hawajapeana talaka, ni bado inafahamika kama mtu na mke wake, si ndio?
Ndio, ndio. Bado mke wangu.
Mke wake kabisa wala.
Kutoroka kwake yeye sio kwamba mimi nimemwacha, hapana, sikumfukuza. Kuna vitu ambavyo vilikwenda ndivyo sivyo, basi yeye akawa amefanya maamuzi yake ya kuondoka.
Tunatamani utupe story jinsi ilivyokuwa baada ya kumuoa na kurudi naye nyumbani na kuanza naye maisha.
Ukweli baada ya kufika pale mimi sikujiweka wazi kwamba maisha yangu mimi yanategemea kitu gani ili nipate kipato changu mimi, kama kwa maana ya kuwa na pesa, vitu vingine vyote ambavyo vinategemea kitu fulani. Sikumweleza ukweli. Basi yeye kwa sababu tulikuwa tunaendelea kukaa, basi yeye akagundua vitu ambavyo amevigundua na ndio vilimpelekea yeye kutoroka.
Anasema ulikuwa unampeleka kuna chumba cha siri, kuna vitu ambavyo ulikuwa unamuonyesha. Ni vinini hivyo?
Hicho chumba kweli kipo, lakini hicho chumba nilimkatalia kabisa yeye kukisogelea wala kukifungua.
Yaani maana yake kulikuwa kuna masharti au kwa kuna nini?
Kwa kweli naweza kukiri hivyo, kulikuwa hakuko sawa, kulikuwa kuna vitu ambavyo natumia sio vya kawaida ili kupata mimi utajiri wangu.
Kuna vitu ambavyo kwa sio vya kawaida. Maana yake hivyo ulimshirikisha kabla hujamuoa au ulimwambia baada ya kumuoa?
Ndio maana nimesema sikumshirikisha, sikumweka wazi, na ndio ikatokea athari ya yeye kutoroka.
Pole sana.
Kama ningemweka wazi angekubaliana na masharti yangu, labda tungekuwa tuko naye mpaka hivi sasa. Lakini nasikitika sana, Mwanakombo nilitokea kumpenda sana, lakini sijui sasa hata nifanyeje sasa.
Ametuambia kwamba kulikuwa kuna misukule mule ndani na ameamua kwenda kwao na kuwaeleza wazazi wake, na wazazi wake wamechukua jukumu la kukuita. Umeshafika mpaka muda huu, maana tunaongea, ushafika kwa wazazi wake au bado?
Nimeshafika, nimekwenda pale, nimwaeleza kwamba mimi mwanzo nilivyomchukua binti yenu sikumweleza kitu chochote, lakini baada ya kuwa ameona vile vitu ambavyo ameviona ndio imepelekea yeye kukimbia.
Maanake sasa yeye anadai talaka mpaka dakika hii hapa. Upo tayari kutoa talaka yake?
Hapana, hapana. Talaka ndio sitoi. Natoaje talaka bwana? Yule ni mwanamke ambaye Mwanakombo nimempenda sana. Kwa talaka ndio sitoi.
Haupo tayari?
Sipo tayari.
Bwana, ni mambo mazito kweli kweli yanayoendelea na vitu ni vizito kweli kweli.